KTN News.
And back into the country, Msambweni ODM parliamentary candidate Omar Boga is receiving treatment after contracting the deadly coronavirus a few days ago. Boga and six other members of his campaign team are currently battling the virus and have now been forced to stop their campaigns. A few days ago, the Kwale ODM organizing secretary Joseph Omuya died after suffering from COVID-19 related complications. Nicholas Wambua with more.
Assalamu alaikum.
In a video shared to us by the ODM Msambweni parliamentary candidate Omar Boga, he explains the challenges he is undergoing in preparations for the battle ahead. Boga, the former member of County Assembly, is competing against 8 other candidates in the December 15th by-election that was occasioned by the death of Msambweni Member of Parliament Suleiman Dori in March.
Kafanywa check up ya corona, kapatikana niko na scanty, yani ambayo inaishaisha. Kwa hiyo akaniambia wewe uko temperature yako iko sawa, iko 36.7. Oxygen levels niliingia pale ikiwa na 95, zikarudi mpaka 99%. Akaniambia kifua yako iko sawa, oxygen levels zako ziko sawa.
Boga says his campaign team is now more cautious and, just like his fellow candidates cleared to contest in the by-elections, they have scaled down public rallies and adopted door-to-door campaigns.
Most of my campaigners, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najichunga, wako sawa, wanaendeleza kampeni polepole, na nimewaambia wavae barakoa. Pia tunajaribu kufanya through online campaigns ili tuendeleze kampeni. Na najua kuna wengi waniombea mema, kuna wengine wananiombea mabaya, lakini hiyo ndio hali ya kawaida kwa kiongozi, na wazuri na wale ambao si wazuri. Lakini naomba tu,
Meanwhile, the ODM party's organizing secretary for Kwale County, Joseph Omuya, will be buried on the 19th day of November. Omuya died on Thursday at the Coast General Hospital in Mombasa after battling COVID-19.
haina formula hii corona, shika yoyote bro. Unaweza kuwa na barakoa ukajisahau kidogo utaipata. Sisi kwa sababu kila siku tuna wageni nyumbani, tuna wageni kila mahali. So kwa kiongozi ndio iko kwa hatari zaidi, kwa sababu yeye ana meet watu wengi all the time. Kwa hivyo kitu tu niwaambie wale wenzangu wafanye kampeni ya heshima, tuheshimiane. Ugonjwa wa kawaida tu, mtu yote anaweza kuwa mgonjwa, lakini nitakapowaambia kwamba niko fit.
With the president having banned political rallies in the country for at least 60 days, the Msambweni 15th December by-election aspirants remain affected, forced to do door-to-door campaigns and other ways to continue campaigning online. Nicholas Wambua.